Sana, na bila shaka hata jopo hili limefurahika sana. Hongereni. Tulichokiona tunakwenda kujifunza, mmetupa darasa, lakini sisi watu wa twarika tuna deni mbele ya Mungu, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, na hiyo hayo ndio maneno yangu ya mwisho: i'mal li dunyaka kaannaka taishu abada wa amal li akhiratika kaannaka tamutu ghada. Imarisha dunia yako kama utaishi milele, na uimarishe akhira yako kama utakufa kesho. Sisi pamoja na kudhikiri, pamoja na kumswalia Mtume, pamoja na kuswali, pamoja na kuwa watu wa maulidi, bado tuna wajibu wa kuwa watu wenye hospitali za hakika, watu wenye shule za hakika, watu wenye vituo vya habari vya hakika, watu wenye maendeleo ya hakika. Tumekosea wapi? Tujiulize. Umma huu bado watu wa twarika, hata mwalimu wa madarasa, mwalimu wa madrasa hana mshahara. Kwa umma huu tulionao, umma huu bado madrasa zetu chafu, umma huu bado misikiti yetu michafu, umma huu bado sisi madhalili, umma huu bado yatima wetu hatuwezi kuwalea, umma huu bado wajane wetu hatuwezi kuwahifadhi, umma huu bado sisi ni wanyonge katika wanyonge wa Tanzania. Kwa umma huu tulionao, tafakari, lia, umia, na itoke kwenye moyo wako, ikuume. Wewe mtu wa twarika umechelewa wapi kufanya maendeleo? Mufti wa Tanzania anasema badilika, jitambue. Kwa umma huu haituwezi kuwa nyuma, sisi ni watu wa juu. Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu, atuingize katika pepo na atukinge na moto. Naomba kwa nafasi hii sasa nirudishe mic. Mtanisamehe nimekosa ya kusema, ni raha na furaha imenifikisha hapa. Wasalamu alaykum warahmatullahi.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu, huyu ni mjumbe wa halmashauri kuu BAKWATA, lakini ndio kaimu wa shekhe wa mkoa wa Mwanza. Ni Shekhe Hassan Kabeke, mmemsikia, lakini atasema sana usiku. Muhudhurie. Soleni Mtume Muhammad. Na umma huu shekhe hautoki, ukikaa hapa ndio utoki. Sasa kwa nafasi hii niombe shekhe wetu, kaimu shekhe wa mkoa, amkaribishe shekhe wetu Shekhe Alhadi.